Part one. And onto the world of politics, KANU Secretary General Nick Salat has dared those opposing the handshake between President Uhuru Kenyatta and opposition chief Raila Odinga to resign from government. Now, Salat is faulting critics of the unity between the two leaders, saying they are not in support of the president's Big Four agenda and the fight against corruption. Speaking in Ziwa, Uasin Gishu County, where he represented KANU chairman Gideon Moi during a fundraising to help 40 needy students studying in different institutions, Salat said the party will rally the Kalenjin community to support decisions of the Building Bridges Task Force formed by Uhuru and Raila after the March 9, 2018 handshake.
Mambo ya referendum iendeshwe, na tunataka ya kwamba wale wanapinga handshake waondoke, na wale wataki kusaidia rais kwa agenda 4 yake wampatie nafasi aongoze, kwa vile yeye ako na nia ya kuacha legacy ya kuunganisha Wakenya. So sisi kwa machache tunasema ya kwamba we support the referendum and we urge all our Kalenjin members community to support the handshake.
Tunaunga mkono handshake kama chama cha KANU katika Uasin Gishu County. Tunaunga handshake ambayo Uhuru na Raila wameweza kusalimiana. Tunaunga mkono pia serikali jinsi inavyopambana na ufisadi. Kwa hivyo tunasema ya kwamba Biblia inasema dhambi ndogo ni dhambi.
Juzi tumesikia Mheshimiwa Rais amesema tuulize Mheshimiwa Matiang'i maneno kama hayo. Sasa tukajiuliza, si hii karata tunafanyiwa kwa hii serikali ni ya nini? Tulikuwa tunaambiwa maombi yetu kama vijana, tunaambia Mheshimiwa Kiunjuri atufungulie cereals kwa sababu tunaumia sana. Trakta yenye iko kwa laini sio yetu, lakini imebeba mahindi yetu. Tunalipa kila siku, hata leo saa hizi naenda kulipa na imesimama kuanzia juzi. Kwa hivyo naomba Mheshimiwa Kiunjuri atufungulie hii cereals.